Yusuf Abdi naenda.
Lakini sasa tutakuwa tunazunguka hapa hapa Jose.
Wewe unakanya kitu na ujui. Ai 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 ai, na umekuta.
Salama salama.
Salamu alaykum.
Tunaweza ingia kuangalia?
Well, yes. You can see.
Okay.
Karibuni.
All of them, they are eco-friendly or not necessarily?
I run an eco travel agency.
Jamani, njoni tumsikize. Let's just come close and listen.
Okay, so I run a sustainable travel agency.
Ah, okay.
And then when you come to Kenya, so you of course want to go back with a souvenir. So I
This is for you from UK. When you come to Kenya, you want to go back with a souvenir. Speak directly to him.
To him, yeah.
Yes.
So when you come to Kenya, you get a souvenir from my shop, and I basically run as a DMC.
What is a DMC?
It's a destination management company. So as Kenya is the destination, I just create your whole experience from pickup, activities, accommodation, everything you
Ah, okay.
Oh, awesome.
need, I got you.
So what souvenirs do you have here that people can pick?
Well, everything you can see, things that I would say there's beach bags, there's jewelry, there's clothes. Look at these Lamu Tamu t-shirts. These are my creation actually.
Ah, really?
Really?
Yeah, I made them last week.
And you print them yourself?
Yeah.
Oh, okay. From the ideation to the product.
Yes.
Ah, that's nice. That's nice.
Very nice.
That's amazing.
Okay.
And what material do you use to make this?
I don't make that. I don't make all my products.
Ah, some of them you buy.
Some of them I support fellow artisans.
Ah, okay.
Yeah.
May the good Lord bless your business.
Okay, wonderful.
Thank you so much.
These are socials.
So, oh, no, this is actually I also sell natural products. These are natural beauty products from Kenya. Did you guys know East Africa has shea butter and all those things people think you can only find in Nigeria? So this is a Kenyan company that does essential oils, shea butter, aloe vera products, all natural products.
Shea butter.
Yeah.
Okay, wonderful.
Okay, nice to meet you.
And who are you guys?
Sorry?
Who are you?
We are just friends from all over,
Yeah, some of us are from Mombasa, some are from Nairobi.
but we met here, so we are
Oh,
We came for a charity project and then we decided to take a tour.
just having a good time. This is for you.
I'll give you my card.
Yes.
The back is my Instagram. Follow my, like, the QR code.
Ah, yeah. Scan directly for the profile.
Yes.
Awesome.
Nice to meet you. Raisa. Raisa is your name.
Yes, yes, it is.
May you keep rising.
Thank you so much.
Okay.
Enjoy Lamu.
Pale pale.
Thank you.
Kwenda akarudi hana baro.
Tafute folder gani? Ah, ungekuwa umefuta zote. Futa ya juu. Hii ndio ile corrupted.
We go this way. They
Ile kurudi aona
Delete all of it.
can still go to the town.
avuka.
Yes, you can pass here. The main street is there.
All the way.
But just walk here.
Okay. Okay, thank you.
You're welcome.
Here. Thank you, bro.
Mbona
Bro, so you had your chance to flow along with the line.
You have that? So next time you go, we come from the UK or you go back to the UK.
Hey, mashallah, msikiti mzuri.
Hey, msikiti huu.
Yeah, man.
Swalini suna bana.
Ngojeni uangalie vizuri, ikiwa ni mzuri msikiti ndio mmeujenga mimi.
Oh, there's another shop hapa guys.
Au msikiti ndio mmeujenga mimi ikiwa ni mzuri.
Si tunaingia tu tuangalie, hamjalazimishwa kununua.
Ndio. Utakuwa mmeujenga mimi. Hebu mchele utaje?
African Corner.
Ah, sio, utakuwa sio.
Ah.
Ngoja hawa wataniambia.
Kuna mmoja umejenga hapa?
Yaani nilichangishia. Ilikuwa. Asalamu alaykum.
Salama.
Shika hali zenu. Hamjambo?
Ahlan.
Inshallah khair.
Kama kabisa.
Kuna ule msikiti ukafanya renovation ule. Si renovation?
Ni huu huu?
Ah, ule waitwaje?
Kuna mkubwa, kuna ulu.
Ngoja, ulikuwa waitwaje zamani?
Kindoro.
Kindoro, no? Ndio, ah basi.
Ni huu huu basi. Ah, mashallah.
Huu ulikuwa ndo anza umeshindikana nini zamani umeporomoka.
How old?
Kuangazia mpaka nilipokuja safari ya juzi ndo jamaa kaambia ule msikiti bwana uko tayari bwana ndo. Alhamdulillah. Walikuwa kuitwa Kindoro, sasa hivi mbadilishwa waitwa.
Kindoro one.
Basi ningependa tu nichukue fursa hii ndugu zangu watazamaji wapendwa. Huu ni msikiti kama unavyoona wapendeza, ni mzuri, lakini kabla ya hapo tulikuja hapa tukaangazia, ulikuwa umeporomoka na limeanzishwa jengo jipya, lakini lilikuwa limekwama hilo jengo, na alhamdulillah tukaweza kuwaangazia nyinyi watazamaji wapendwa na mkaweza kuchangia, na alhamdulillah msikiti hivi sasa unapendeza. Na mimi nilikuwa nimesahau mpaka juzi nilipokuwa Lamu safari ile iliyotangulia, ndio mwenyeji wa hapa ambaye alinileta nikauangazia msikiti, ndo akanambia kuwa msikiti wa Kindoro uko tayari, na leo nimepata fursa ni kwa haraka haraka nimepitia hapa, basi ndo nimeona mashallah umejengwa Kwa ustadi, kwa hali mzuri, na hii ni kwa sababu ya nyinyi watazamaji wapendwa. Leo kama ningelikuwa na nafasi basi ningeliweza nikaswali hapa, tukaingia ndani, tukaonana na maratibu wa hapa, imamu wa hapa, lakini tumekuja kwa haraka haraka, tumekuja tuna 1 hour peke yake. Barakallahu fikum. Sasa tumepata mtu, si tukazunguka tena hivi hivi. Ona msikiti unajengwa kwa hali nzuri sana. Oh, Al-Masjid Al-Ma'mur ilikuwa ni hapa eh. Ilikuwa ni hapa.
Angalia mlango wa msikiti bana.
Mashallah, mashallah. Uje tuingie kidogo hapa. Ilikuwa ni hapa. Sasa mimi nilipotangaza nilikuwa nimesimama hapa. Sasa huu ulikuwa bado haujakuwa. Sasa ndo nashangaa uko upande huu, kumbe ilikuwa hapa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Tuko katika mji wa Shela katika eneo la Lamu, na hapa tulipo tuko ndani ya msikiti. Hili ni jengo la msikiti ambalo liliporomoka. Alhamdulillah, wakaazi wa hapa wakaweza kushikana mikono, wakafanya mchango na wakaweza kulisimamisha jengo hili kama mnavyoona. Alhamdulillah, limesimamishwa kwa hali nzuri kabisa. Ni gharama nyingi ambayo kwamba imeweza kufikisha hapa palipofikia, lakini hivi sasa wamekwama, yani hawawezi tena kuendeleza kulingamana na uchumi kama tunavyojua. Kwa hivyo wanawaomba watazamaji wapendwa, wale wapenda kheri, hususan wale wanaokuja katika maeneo kama haya ya Shela. Mimi nina imani wako watu wazito ambao wanakuja katika eneo kama hili la Shela na kubariz, basi nyinyi haswa ndio tunaowalenga muweze kuja kulikamilisha jengo kama hili. Tukumbukeni ndugu zangu watazamaji, hili ni jengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na itakuwa ni aibu jengo kama hili lipite miaka liwe limesimama namna hii bila kukamilishwa. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji wapendwa, kwa mara ya pili tujaribuni kuungana mikono ili tuweze kulikamilisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Sisi bwana tumeshukuru sana kumpata huyu bwana hapa kuja kututembelea hapa kwetu Shela leo. Tulikuwa naye asubuhi, lakini na mpaka sasa sisi tuendelea naye hapa. Hunu ni msikiti uko karibu ya Jannatani Hotel. Hunu ni msikiti ambao uko kwenye kitovu cha mji wa Shela, ambao hunu msikiti unawabeba watu wengi sana, hasa watu wa kutoka toka baharini kuendelea hapa na hapa. Huwa mara nyingi ndio msikiti wao, na ni msikiti waswaliwa Ramadhani hapa, waswaliwa tarawehe. Yani huwa unakuwa na jambo muhimu sana na kusaidia. Tunawaomba wale ambao huja hapa kutembelea hapa kwetu Shela, mnawajua nyinyi, tunawakumbuka sana, ni watu muhimu kwetu ambao mna bila shaka mkija huu msitu wa Kindoro umeswaliwa na watu wengi sana hapa hapa karibu hapa. Watu walikuwa wakishukia sana hapa Jannatani Hotel, wanaojua kama kina Sheikh Talib, kina hawa watu Miezi Mila, wao pia hupitia hapa. Lakini nafikiri hili jengo kutoka lianze wao hawajawahi kutokea kwa huku. Tunatumai wakija wakiona hii itakuwa ni msaada mkubwa sana. Ni kama Mwenyezi Mungu asema, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi wa khairan wa a'zamu ajra wattaqullah. Mungu mwenyewe inshallah, ukitoa msaada wako hapa utakuwa umefanya kazi. Kwa hivyo hii ni utakuwa hukutupa hapa, ni sadaqatun jaria. Ukiiweka hapa inshallah itakufaa hapo ulimwenguni na akhira. Ukitoa sadaka inakusaidia kila kitu, kwa umri mrefu, kwa kupata riziki zaidi, kufunguliwa na milango ya kheri inshallah. Kwa hivyo msaada wako tuuomba, wowote ambao uko nao waweza kutusaidia. Hata ukitoa shilingi 100 pia tayari umesaidia, umempa hamali, kwa sababu mwenye kubeba pia.
Kwa hivyo min ihsanikum inshallah wa jazakumullahu khairan inshallah.
Ni kama nilivyotangulia watazamaji wapendwa, ya kwamba haswa mimi nitafurahi ikiwa watakao kuchangia jengo hili wawe ni wale wanaokuja katika maeneo kama haya, kama vile alivyowataja mzee wetu kina Mombasa Maize Millers na wengineo ambao kwamba mashallah ni watu wapenda kheri wanakuja, lakini nafikiri hawajaweza kufika kwenye jengo kama hili. Basi tuwaomba wale wote ambao kwamba wanaofanya khairati kama hizi za kujenga misikiti ambao wanakuja katika maeneo haya ya Shela, basi wao ndo waweze kuja kulikamilisha jengo kama hili. Kama nilivyotangulia kusema ni kuwa sisi tuna miradi mingi hivi sasa ambayo kwamba tunaendelea nayo Taita Taveta kule. Hivi sasa tunajaribu kutaka kulisimamisha jengo la msikiti kama huu, tukija katika maeneo ya Tana River misikiti, yani project ni nyingi ambazo kwamba tuzifuatilia. Kwa hivyo tutapenda wafadhili ambao kwamba watakuwa kusimama na jengo hili wawe ni wale wale wanaokuja katika maeneo kama haya, ama wale wengine ambao wameshikana na sisi katika maeneo mengine, basi waendelee kuyakamilisha maeneo kama yale. Yani namaanisha kwamba wale wafadhili ambao tumeanza nao na ujenzi wa misikiti katika maeneo ya Mombasa, katika maeneo ya Tana River, katika maeneo ya Taita Taveta, basi waendelee kuchangia misikiti kama hiyo, na hawa ambao wametajwa na mzee wangu wanaokuja katika maeneo kama haya na wale ambao hawakutajwa, maanake mimi nina imani kuna wapenda kheri wengi wanakuja kuutembelea mji kama huu, lakini la kusikitisha ni kuwa msikiti kama huu uko kwenye vichochoro, hawauone. Kwa hivyo utawaambia kwamba sisi tumechukua jukumu la kuwaonesha msikiti ili wakija wautembelee na waweze kukamilisha. Na yule mwenye sadaka ndogo ndogo, basi inshallah tutaweka namba ya ni ya M-Pesa ile amani ya Paybill, tutaiweka namba ya Paybill, basi utaweza pia nawe kuchangia. Lakini haswa mimi nataraji wale wapenda kheri ambao wao haswa kazi yao kujenga misikiti wanakuja katika maeneo kama haya, basi wao waje walikamilishe jengo kama hili. Baada ya muda mchache tuje hapa tukiliona jengo kama hili linanawiri. Almasjid Almamur, ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni katika misikiti ambayo kwamba imejengwa kwa ustadi, na ni msikiti ambao tulikuwa hatufikirii kama utaweza kujengwa mpaka ufike katika hali kama hii, lakini kwa sababu ya roho zenu mzuri, basi alhamdulillah tunaona msikiti umefika hapo ulipofikia, umependeza kabisa, msikiti umetulia kabisa, msikiti umetulia mashallah. Vyoo vyake mimi sikuweza yani kuja kufungua msikiti kwa sababu ya shughuli nyingi. Tuwaambie wote wale ambao waliweza kuchangia, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. La muhimu zaidi, mara kwa mara tutasema kwamba tukisha kujenga hii misikiti basi tuiamirishe. Baada ya kuamirishwa jengo, na pia iamirishwe ndani yake ibada na mambo yote yale ambayo Mtume alikuwa akiamirisha ndani ya msikiti yaamirishwe. Waislamu kusaidiana ni ndani ya msikiti, Waislamu kujuliana hali ni ndani ya msikiti, Waislamu kuijua dini yao ni ndani ya msikiti. Ndiyo madrasa ndio msingi wa kuwafundisha elimu watoto, lakini pia msikiti una dori kubwa wa kuelimisha watu kupitia durus. Usiwe ni msikiti ambao kwamba waswaliwa peke yake. Kwa hivyo naendelea kuwapongeza mandugu zetu wale ambao waliweza kuchangia, na alhamdulillah ukafikia msikiti hapo ulipofikia. Uonaje msikiti wetu?
Alhamdulillah, barakallah. Msikiti mashallah. Mimi nimependa sana msikiti mwenyewe, umetulia, kuna sakina. The decoration mashallah pia nzuri sana. Alafu milango pia milango ya Lamu. Lakini cha ziada mimi nimefurahia tukitembea tu, wewe umepata msikiti hapa. Hauko na uhakika kama ni msikiti ambaye ulisaidia labda kwa njia moja nyingine ukafanya mchango, kumaanisha haukufanya kwa ile ujulikane ama ukufanya kwa kibabe, yani watu wakujue umefanya kujifakhirisha. Kwa hivyo wewe ulifanya tu lila class, Mwenyezi Mungu akulipe, na sio Waislamu wote pia sisi tukue vile, yani tufanye jambo alafu uondoke, yani wewe umefanya kwa uwezo wako, sio? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akukubalie ndugu yetu, Kwa bidii yako yote, na pia watazamaji, kwa ile shilingi yako moja unatoa shilingi 10, 100, 1000, hiyo pesa haiendi bure. Na tunaomba sana kesho mbele ya haki tuende tukupata ile, tutamani tungetoa zaidi, lakini tung'ang'ane tutoe, lakini tutatamani tungetoa zaidi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni Masjidu Kindoro. Zamani ulikuwa ukiitwa hivyo ulipokuwa bado haujajengwa jengo lile la zamani.
Kindoro.
Baada ya kujengwa jengo hili la kisasa umeitwa Al-Masjidul Ma'mur. Na ni vile vile ulivyosema jina lake limeitwa kwa namna ambayo kwamba itufanye sisi tuweze kuamirisha msikiti. Maana yake Al-Masjidul Ma'mur, msikiti ulioamirishwa. Kwa hivyo tuuamirisheni sasa basi. Maana jina lenyewe linatukumbusha kuuamirisha msikiti.
Kuamirishwa inamaanisha nini?
Kuamirishwa kwanza kuna kule kujenga msikiti umeuamirisha. Kisha kuna kule kwa imara.
Yaani ukawa imara.
Kisha kuna kuamirisha na ibada. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Mwenyezi Mungu asema hakika si jambo lingine, wale wanaoiamirisha misikiti ni wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu. Sasa kuiamirisha misikiti ni kufanya vipi? Kuijenga na kuifanyia kazi ndio kuimarisha.
Barakallahu.
Kuimarisha kihisia na kimaanawia. Kihisia ni ile kujenga, na kimaanawia ni ile sasa ukaingia ukaswali, kama vile wewe ukiingia, mashallah, pole natoa siri hii mwenyewe umefanya kwa ajili ya Allah, ukaswali. Ndugu yetu Ibrahim pia naye yule pale, hasa huku ni kuiamirisha ni kimaanawi, kusoma Qur'ani, durus, yote haya inshallah. Mwenyezi Mungu atutakabalie na atupe ikhlas. Na nakumbuka sasa hivi ndo naweza kukumbuka nilipokuja safari hiyo niliweza kuangazia mambo mengi, pia kuna majengo ya madrasa lakini siwezi kumbuka mpaka nionane na wale walionishika mkono wakanipeleka katika hizo madrasa nikaziangazia, pia zilikuwa zina changamoto fulani. Siku nitakapokupata umakinifu inshallah, hapa katika mji wa Shela nitajaribu kuungana na mandugu zangu na tuweze kuitembelea ile miradi yote ambayo kwamba tuliweza kuiangazia katika mji huu wa Shela. Na mara nyingi hapa Shela mimi nikija huja kwa madakika naweza kusema pengine 1 hour 2 hours kizidi. Na ndipo maana hata mji wenyewe sijauzoea. Nimejaribu kushuka na wageni mpaka dakika hii twazunguka hapo hapo. Tumetoka baharini tukitamaka tumerudi huko kwa baharini. Yani tumekuwa tuzunguka tu. Sijazoea zile kona zake kabisa. Lakini inshallah, pamoja na kuwa nimeoa hapa. Hapa nimeoa Shela, lakini bado sijaweza kuijua hii mitaa yake. Asalamu alaykum. Wamekuwa wapi jamaa? Sasa huku ndo madukani nafikiri. Asalamu alaykum.
Salamu abu.
Ala, asalamu alaykum. Vipi hali yako?
Habari gani?
Ujambo naye? Mambo mazuri.
Alhamdulillah, habari zako? Allah.
Pole bwana, nilikuwa sikutambua vile kwa natafuta wenzetu wametutangulia.
Mimi nilikuwa nimekuona kutoka darasani kule, nimekuona msikitini, lakini nimekuona na mashughuli, mimi nilikuwa ndo zangu pale barazani.
Sheikh Abdul Sattar ndio kwa darasa, sio? Nasikia sauti yake. Nikawaambia vijana wetu, mtoto wangu huyo ni mmoja katika wanafunzi wa Sheikh Abdul Sattar. Ndio tukaisikia sauti yake, akasema huyu ni Abdul Sattar.
Abu Sattar mimi ni mtoto wangu, mtoto wa ndugu yangu yule.
Oh, mashallah.
Babake ndugu yangu.
Oh, mashallah. Vipi hali yako lakini?
Allah, alhamdulillah, tunashukuru.
Inshallah Mwenyezi Mungu akupe afya inshallah.
Amin, amin.
Asante. Haya.
Shukran bwana.
Afwan, afwan, afwan. Afwan. Kwa Ustadh Rashid nafikiri barabara hii naona inshallah. Oh, basi nitamwai inshallah. Kwa bahati nzuri nikaja nikaukuta ule msikiti.
Umeona leo pendeza kabisa.
Mashallah, wapendeza, umejengwa vizuri sana wa.
Inshallah Mungu atatupa na mengine mazuri kushinda yale inshallah.
Amin, amin.
Karibuni sana bwana.
Asante. Sasa huyu ni mmoja katika wasimamizi wa ule msikiti Al-Masjidul Ma'mur.
Awal sasa, lakini saizi kuna wale wenyewe mishefa zaidi huko.
Oh, mashallah. Lakini siku zote wale tuaje wanavyosema founder wale wa hawasahuliki kabisa hata
Kabisa tulikuwa tukiingia kama gofu. Sasa alhamdulillah kabisa, alhamdulillah.
wapendeza, tumekuona tumetulia kabisa mashallah.
Hiyo ni shukrani ya Mwenyezi Mungu. Mambo yote tuyapeleke kwa Mungu. Mungu ndiye mambo yote kabisa bwana.
Kabisa kabisa kabisa.
Kila kitu huwa kimepangwa, au urongo bwana?
Kabisa. Utawaambia nini wale waliochangia wote kwa jumla?
Tunawashukuru kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa alhamdulillah, na zaidi tunawashukuru wale wote waliotoa mchango wao kwa hali na mali ili ile kitu kiweze kuwa, na alhamdulillah kimeweza kuwa. Na saa hii mashallah kuna watoto pale watahfidhu alquran mashallah, warasalisha tarawehe pale, warasalisha magharibi.
Mashallah. Mashallah.
Ukiingia wewe mwenyewe uona raha, utajifikiria kama mbao uko kule Madina au Maka, kote kuwili.
Mashallah. Makka, Madina. Kabisa.
Mashallah, neema almaula wa neema nasir. Hiyo ni neema kwetu.
Alhamdulillah.
Kisha tumeshukuru wale watu wote wa hapa mjini wakaweza kuchangia misikiti yote ya hapa Shela, tuna masola wote.
Mashallah. Mashallah.
Hata saa hii tumeanza kuingia mpaka misikiti ya Lamu ambayo hauna bajunini huko.
Mashallah.
Tuangoja Ramadhani imalizike pia tupate kuwa tuanze mchango wa kuwasaidia hiyo. Unajua taa kila siku mara za waka mara za zima.
Mpaka mara lazima.
Kwa hivyo tunataka msikiti ya Mwenyezi Mungu iwe na nur, au vipi bwana?
Ing'are. Mashallah.
Ukitaka kusaidia saidia, wa anna almasajida lillahi bwana.
Mashallah kabisa. Lillah.
Lazima tufanye kitu ambacho Mungu mwenyewe atujalie tuweze, Mungu mwenyewe ajalie iwe ni amali ikhlas pia.
Kabisa. Alhamdulillah. Amin, amin, amin.
Ndio muhimu zaidi, au sio bwana? Lakini bwana, karibuni Abdullahi Sultan maarufu Bob.
Jina. Bobo. Ni mzee wetu Abdullahi Sultan maarufu Bob, ambaye yeye ni mwanati wa jiji hili la Shela na yeye ndiye oh, mashallah.
Na hata nyumbani ni hapa, hata hapa nyumbani, hata huyu hapa ni mtoto wangu.
Sasa siku ile nilikwambia kama nimeoa Shela, nyumba nilioa ndo ile pale.
Uliniambia. Mashallah, basi jirani mimi na wewe hapa.
Kabisa kabisa. Kwa Mwenyezi Mungu akubariki.
Alhamdulillah.
Yeye ni msimamizi katika, ni mmoja katika wasimamizi wa msikiti wa Masjidul Maamur ambao zamani ulikuwa ukiitwa Masjid Kindoro.
Lakini hata msikiti hunu pia mimi niko ni mratibu wa msikiti hunu, Masjid Taqwa pia.
Oh, Masjid Taqwa, ambaye Sheikh Rashid yeye ni imamu hapo.
Yote tuko, lakini kabisa mashallah.
Oh, mashallah. Basi khairi, furahi bwana kuona.
Na Masud, mimi mfurahi zaidi kuwaona Ramadhani, maana sisi tumeshaanza.
Inshallah. Najua kesho.
Nyinyi bado kidogo. Kesho haitoki. Kama si leo ni kesho.
Kesho kabisa. Na sote nawaambia jamaa, sote tuikimbilia pepo. Wale waliotangulia leo wakimbilia pepo na wakesho pepo, maana ni ikhtilaf.
Kabisa. Na sisi tepepo kabisa. Na inshallah tutakuwa pamoja watu wote pamoja inshallah.
Inshallah tutakuwa pamoja peponi inshallah. Inshallah.
Wewe umekuja na grupu safari?
Na tumekuja kugawa chakula kwa kuna chama cha Al-Fuqara Masajid, tumekuja kugawa chakula kwa Sasa tulipomaliza ndo jioni vijana wetu wakasema wafike Shela waje waone Shela.
Lakini nataka kuambia kitu kimoja.
No.
So yale mlizoyafanya, mmefanya mambo ya kheri sana ya chakula.
No.
Lakini mboni hapa kwetu Shela kuna watu pia ambao hawajiwezi kabisa, hata ni mayatima.
Hapa kitu mimi kwangu mimi nimeona kitu kinafanya nyinyi, yani watu wa nje wasilete neema, ni kwa vile roho zenu ni mzuri, mnasaidiana nyinyi kwa nyinyi. Kama mlivyosema hivi sasa mumechangisha kutia sola kila msikiti, alafu mwenda kusaidia na misikiti mingine. Sasa nani atawaona nyinyi mko? Unaona?
Lakini wako watu si wote.
Kuna kitambo nilikuja nikaangazia shule hapa. Kuna shule ukiangalia ni shule, yani zile services zake ni kama shule za private na imejengwa na jamii ya hapa.
Ndi kabisa mambo ya hapa.
Sasa mnafanya mambo makubwa.
Hata ukishuka pwani hapo pale karibu ya bahari pale, nenda ukaangalia maeneo yametengenezwa, yamekuwa hata kabisa watu wenye umma.
Na ni nyinyi wenyewe. Sasa hili ndio sasa la wafanya watu waone kwa nyinyi mko sawa.
Lakini bado watu wako ambao hawajiwezi, hata kama ni 10 wako.
Inshallah. Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, mkiona mambo namna hii jueni ni ile hadithi ya Mtume aliposema utajiri ni utajiri wa moyo. Kwa hivyo waweza kuona watu ni matajiri lakini ni mioyo yao ni matajiri.
Hello?
Badala ya kuomba wakawa wao yani wasaidia. Kumbe hawana kitu.
Hawana.
Hawana kitu, lakini kwa vile kwa wana mioyo ya kusaidia, wana mioyo ya kuweza kuinua jamii kupitia pesa ile ile shilingi moja yake ya mwingine, wanafanya mambo makubwa. Sasa sisi tukiona mambo kama haya, wana hawa wako sawa.
Alhamdulillah tuko sawa.
Mwenyezi Mungu atupe mioyo sote kama mioyo walionayo mandugu zetu wa Shela.
Inshallah.
Si watetee kwa mioyo wa Shela kwa sababu ya mambo mazuri ambayo kila tukitembelea tunaona kwa Wanajitahidi. Barakallahu fikum. Hata kwa upande wa madrasa leo tukiangalia katika town kule nini, watoto wetu wasomeshwa kuanzia skuli, waenda skuli kuanzia alfajiri mpaka saa 12 jioni.
Asante. Kabisa.
Lakini hapa mfumo wenu ni kuwa la mtoto asome yani asome skuli mpaka saa 8.
Nani?
Saa 8 aende zake.
Abreki ende kale ende madrasa.
Sasa hapo lazima tuwasifu. Sisi tumeshindwa na miji mingi imeshindwa.
Lazima.
Nawaambiwa anzilu nasa manazilahum.
Na hiyo wajua ilipiganiwa na nani? Na Sheikh Al-Amud alikuweko hapa, huyo mzee baba wake na Abu Satari huyo.
Babake Abi Sattar.
Si baba Abu Satari, bibi yao, babu yao.
Babu yao. Babu yao, babu yao.
Huyo ndo alikuwa jadidi mambo ya maendeleo, alikuwa akipenda yeye.
Alhamdulillah.
Madrasa, misikiti, kila kitu yeye uko mbele. Hata siku
Kwa hivyo ndugu zangu, lazima baadhi ya mambo kidogo tuigeige Shela.
kabisa.
Shukran bwana.
Shukran bwana, asante bwana. Onyesha taarifa ya chakula kimewapiga piga nini hapa. Haya bwana, karibuni wanangu, karibuni.
Nilikuwa nikija nilipokuwa sijaoa Shela, ilikuwa tukitembea hatuoni msichana barabarani. Unaona sasa mambo mingi utaona kwa wao kwa tofauti na watu wengine. Au sio Abdullah?
Hapa ukimwona mwanamke utembea, hata labda pengine waweza kusema huyu mzee, huyu mwanamke huyu labda ni mzee wa miaka mingapi, lakini kijana kijana humuoni.
Ilikuwa
Lakini sasa mila pia imeanza imebadilika, lakini still
imebadilika, lakini hivyo hivyo kutoka tuingie hatujawaona, labda wageni. Tunaona wageni kama wapita ni wageni.
wageni kama hao wale wapita namna hiyo,
Lakini bado tunaona zile akhlaq iko.
mujtamai tunao alhamdulillah
Kwa hivyo mambo kama haya tukiona lazima tuwahamasishe watu nao waige, miji mingine pia iige.
kabisa. Na sisi bwana tukupongeza kwa kazi yako bwana mzuri unaoifanya.
Kwa dua zenu, kwa dua zenu,
Napongeza pia, unafanya jambo la maana kabisa bwana.
kwa dua zenu, kwa dua zenu.
Kabisa kabisa.
Ha, shukran wata tuwafuateni.
Haya bwana, tafadhali.
Asante. Huu ni punda huyo. Punda ambacha ukuta.
Ngoja ustadi, ngoja.
Ambata ukuta punda yao.
Na jamaa amekaa upande mmoja.
Ha, sasa hatujui twenda wapi. Asalamu alaykum. Hala, hali bwana? Mambo mazuri. Inshallah, alhamdulillah.
Oho, Abu Shuraim, salamu alaikum.
Ala, asalamu alaykum. Salamu, vipi hali? Mambo sawa?
Alhamdulillah, shukuru. Alhamdulillah, niambie vipi? Mambo mazuri bana?
Tushukuru.
Habari masiku?
Alhamdulillah.
Masiku sana.
Sasa hivi nilikuwa nikizungumza pale na Abdallah nikikumbuka shule hii, shule ambapo kwamba nawaambia kwa service zake ni kama shule ya private na ni shule imejengwa na jamii.
Naam. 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 Hata tutoka hapo sisi sasa. Naam. Naam.
Nikasema lazima tuwaambie watu na miji mingine waige mambo ya Shela kama hayo na mambo mengine mengi.
Kabisa kabisa. Ah. Naam. Kabisa. Naam.
Anaambia wamfanya michango wakaweza kupeleka sola katika misikiti ya Shela yote na mpaka misikiti ya Lamu.
Alhamdulillah, msikiti yote.
Nikamwambia lazima tuwaambie watu waige mambo kama haya watu wengine.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, kabisa.
Kwa hivyo sasa hivi kuona wewe pia nakumbuka tena ile shule.
Ah, kabisa. Na shule iko hapo tukona tu hapa.
Mwendelea vizuri sasa.
Alhamdulillah, tushukuru.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, tushukuru.
Shukran bwana.
Karibu bwana.
Barakallahu fik.
Amin wa iyyak.
Inshallah.
Karibu. Umesikia nani Katana?
Angalia, kuna Shela Medicare. Shela Primary.
Shela Prima.
Kuna pia hapa Republic of Kenya. Inaitwaje hii? Shela Junior. Mimi nashangaa mahali kama
Yule leo nani msimamizi wa hiyo skuli. Tulikuja shule service yake tutaiona imekaa kama private. Lakini ni shule ya serikali na imejengwa na watu hapo.
Oh, ile community school.
Lakini salamu alaikum. Mambo ya hapa kidogo watu wanajitahidi kufanya. Kama yule anasema hivi sasa misikiti yote ya Shela wameweka sola, wamechangisha watu wenyewe wameweka sola kwa sababu umeme wa serikali mara katika wamechangisha mpaka wamepeleka mji wa Lamu, misikiti ya mji wa Lamu mingine. Sasa kwa hivyo wajitahidi sana huu mji. Jambo. Jambo. Sije nikapotea. Hakujua eh? Atauliza tu ni huko huko. Sije kaja wapi usiku. Ya hivyo hivyo.
Ana nini hivyo wanao kwenye manini patana. Ngoja tuulize.
Oh, ngapi wewe?
Nafikiri ni huko.
Ustadhi anasema nafikiri ni huku.
Sasa
Sababu hiyo kule kaboti wa kujua. Ngoja, kule kaboti wa kujua.
si tutauliza tu, tutashuka tafuata mkondo tu. Mbona kona zimekuwa nyingi? Kona mbona zimekuwa nyingi?
Ewe.
Asalamu alaykum.
Ona hivi sasa.
Naona kona zimekuwa nyingi.
Wewe tule. Cheki. Hatujui mwongea lakini sisi tunafanya hivi. Hivi.
Hivi kona nyingi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.